Baba.
Oh, wa alaikum salam. Waladun Najib Nabil Walid Alhadi. Vipi hali yako?
Mzuri.
Niambie.
Natamsikiza japo kidogo tu.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Innal ladhina amanu illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr.
Illa Watawasaw. Jazakallah.
Nini maana ya watawasau bil haqqi na watawasau bis sabr?
Ulikuwa unataka kujua watawasau bilhaqi watawasau bisabri.
Bisabr.
Kwanza mwanangu, nataka nikwambie Suratul Asr ni sura ambayo Imam Shafi rahmatullah alayhi anasema lau isingeshuka chochote kwenye Qur'ani isipokuwa sura hii ingetosha. Nani? Imam Shafi anasema hivyo. Kwa hiyo ni sura muhimu sana na sura kubwa sana. Lakini kwa vile mwenyewe umetaka kujua na unatatizika na maana ya watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hii ni kuonyesha Mwenyezi Mungu hapa nyuma amesema innal insana la fi khusri, hakika wanadamu wote wapo katika hasara. Mimi, wewe, mama, dada zako, majirani, wote tupo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale tu waliomwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, amin.
Amin.
Anasema ila hao wenye sifa ya nini? Ya kumwamini Mungu na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha wakawa na sifa mbili, watawasau bilhaqi, wakahusiana kuhusiana na haki. Unakumbuka darasa yetu iliyopita ilikuwa inazungumzia kiburi. Uliniuliza kiburi nini? Nikasema kiburi ni khamtu nasi wa batrul haqi, ni kuwadharau watu na kukataa haki. Kwa hiyo wasiopata hasara ni wale ambao kwamba wanahusiana na wanakumbushana siku zote kuhusiana na haki. Kuna haki za Mungu na haki za binadamu, haki za majirani, haki za baba kwa mtoto, haki za mtoto kwa babake, haki ya mume kwa mkewe, haki ya mke kwa mumewe. Umeelewa? Mambo ya haki. Pia watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Kusubiri ina maana nyingi sana, lakini maana zake kubwa mbili. Kusubiri maana ya kuvumilia machungu. Maisha yako Nabil, kadri ukikua utakuwa unapitia pia kwenye machungu, katika misiba, katika mitihani. Mwenyezi Mungu akuvue. Lakini ikiwa unapitia humo, uwe na subira, uvumilie na ukubali hukumu ya Mungu. Sawa? Na maana ya pili ni kungoja wakati muafaka. Kwa mfano, una miaka mingapi sasa hivi?
9.
Una miaka 9, hujaoa eh? Basi usubiri ufike wakati wako wa kufanyaje? Wa kuoa. Una miaka 9 bado hujamaliza primary, si ndio? Uendelee kusoma mpaka wakati wako wa primary na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo kiufupi ndo maana ya tawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakahusiana kuhusiana na haki na wakahusiana kuhusiana na kusubiri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, mimi na majirani zetu na ndugu zetu wote. Sawa sawa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.